Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, BM Zakaria Online TV na Arafat TV. Ni siku nyingine tena ambapo Mwenyezi Mungu kaniamsha salama na kunileta tena mbele yenu nikiwa nataka kuwaeleza vitu fulani ambavyo ni muhimu sana katika maisha yetu katika kipindi hiki cha digitali, kipindi cha ICT, kipindi cha AI, kipindi cha kompyuta ambayo tunasema duniani kama kijiji. Leo tunakuletea makosa 10 yanayofanya akaunti zidukuliwe. Makosa 10 yanayofanya akaunti zidukuliwe. Kama hivyo unavyoona mimi nimeyapangilia hapa makosa 10 ambayo inaifanya akaunti zako zidukuliwe. Sasa uwe na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na kusihi wewe unayetaka kusoma kwa kupitia tutorial kama hivi ninavyotaka kufundisha, penda kufuatilia kipindi kutoka mwanzo hadi mwisho, mwanzo mpaka mwisho. Usiwe ni mtu wa kutaka kuogopa kuisha MB zako za 500. Ukinifuata mimi hapa nilipo nasema 400,000 kukufundisha hivi vitu. Je, utakuwa na hela ya kunilipa mimi? Hauna hela. Kwa basi angalau usoma hiyo tutorial kwa njia ya kuangalia kwenye YouTube kutoka mwanzo mpaka mwisho. Natoa mifano na jinsi gani utaweza kujitoa kwenye makosa 10 hayo ili wewe na wewe uweze kuwa mtaalamu wa mambo haya ya digital marketing au ya social network au tuseme ya teknolojia habari na mawasiliano kuhusiana na cybersecurity. Kwa hiyo basi njoo na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Fabidigo, Fabidigo, Fabidigo katika YouTube channel zako. Yeah. Naingia kwenye makosa haya nayaorodhesha kwanza, alafu vile vile nitakuja kukuambia, ila labda ningependa kutoa moja badala ya nyingine kwa mifano yake. Cha kwanza tunasema kosa la kwanza la mtu kuweza kuwa unaweza kudukuliwa kwenye mtandao. Kabla sijataja, lazima nitoe utangulizi. Akaunti nyingi za watu hazidukuliwi kwa sababu wadukuzi ni wachawi, bali kwa sababu ya watumiaji hufanya makosa yanayorahisisha uvamizi. Kujua makosa haya ni hatua muhimu za kujilinda. Wadukuzi wengi wanakuwa wanaitwa wachawi. Wadukuzi wengi wanaitwa wachawi kwa sababu wanatumia tekniki nyingi sana za akili nyingi ambazo zinaweza kukufanya akaunti yako, password yako ya email, akaunti yako ya YouTube, ya akaunti yako ya Facebook, TikTok na mitandao mingine kuweza kudukuliwa. Hapo tunasema nini? Tunasema hivyo kwa sababu tunaongea hivyo kwa sababu watu wengi hawako makini kwa ajili ya kitu kama hiki. Elimu hii inaenda moja kwa moja kutaja pointi ya kwanza, ambayo pointi ya kwanza ni hivi, yaani kutumia password dhaifu. Unaweza kudukuliwa au kuibiwa akaunti yako kwa sababu ya kutumia password dhaifu. Password dhaifu inatokana na kitu kimojawapo ambacho mtu anaweza akatumia password. Kwa mfano, password mtu anaweka 1 2 3 4 5 au 1 2 3, anasema password inatosha. Watu wengi wanajua kwamba hizo password wanaweza kuzikadiria haraka haraka na kuweza kuibia akaunti yako. Wengine wanapenda kuweka miaka yao ya kuzaliwa. Mtu anaweza kukuona usoni kwamba akaunti hii ni ya mtu fulani, yule mtu atakuwa labda amezaliwa mwaka 1900 na ngapi, anaweza au 2000 na ngapi. Mtu anaweza kukadiria akakuibia akaunti. Na kumbuka kwamba cybersecurity tunasema ni usalama wa mtandaoni au usalama wa vifaa vyako. Kwa hiyo basi password kumbuka kwamba iwe na mchanganyiko. Hapo tunasemea password. Password ndio hiyo tulisoma cybersecurity kwenye video yetu ya YouTube tulivyotuma mwanzoni. Na hii ndio cybersecurity yenyewe ambayo nakwambia kwa nini watu wanadukuliwa au wanaibiwa mitandao. Kwa hiyo basi unatakiwa usiwe unaweka password nyepesi kama hivyo nilivyokutajia 1 2 3 na kuendelea. Password isiwe ni password ya kukadiriwa, alafu password isiwe ni imechanganyika ni ya namba tu. Password inatakiwa isichanganye, isiwe ya namba tu. Lakini pia password isiwe ni ya maneno yale ambayo ni madogo tu au makubwa tu. Kwa mfano mtu anaweka password eti admin. Admin kila mtu ataweza kukudukulia. Lakini pia kuna mwingine anaweka ABC 1 2 3. Hiyo ni password dhaifu ambayo mtu anaweza akakudukua kwa uharaka na akajiona yeye ni IT, mtaalamu wa IT, kumbe kakadiria tu kakuona wewe ni dhaifu.
Password hizi zinaweza kuvunjwa kwa sekunde chache kwa kutumia programu za kuvunja password. Programu za kuvunja password ni nyingi sana sasa hivi ambazo tutakueleza hapo chini. Hiyo ni hatua ya kwanza, lakini jinsi ya kuepuka kudukuliwa kwa kutumia hiyo pointi ya kwanza, lazima utumie password yenye herufi kubwa na ndogo, namba na alama maalum. Tunaposema uweke password strong password. Strong password ni zile password ambazo zimechanganyikana na special key. Special key tunaposema kwenye keyboard hapa, ningekwambia special key, yani kuna tunaposema special key, special key ni kama hizi. Tunaposema yani kwenye shift hapa kuna at Gmail, hiyo wanasemaga at, kuna kama hiki inasema ni leli, kuna asilimia, alafu kuna special key zingine kama hizi za hapa hizi ambazo inaitwa underscore, na special nyingine key nyingi nyingi sana ambazo zitakusaidia kwenye keyboard yako ya kompyuta au ya simu yako, itakusaidia wewe ukawa vizuri katika password zako. Usipende kuweka password zenye alama moja au zenye herufi tu, hapo watu watakudukua haraka haraka kwenye akaunti zako. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, tunasema kutumia password moja kwenye akaunti zote. Kuna mtu mwingine anajiita yeye ni mtaalamu, anajiita mtaalamu wa IT. Huyo mtu yeye anatumia password moja, kama ni password labda inaitwa miogo chakula, miogo chakula kwenye akaunti ya email ya Gmail. Tunaposema Gmail maana yake mtandao wa Google, Facebook, Instagram, TikTok na akaunti ya benki anatumia tu, amesema chakula cha mama. Chakula cha mama imekuwa ni password, lakini kuna mtu anaweza kukukadiria rafiki yako, ndugu yako ambaye anakaa karibu na wewe, akaweza akakuibia akaunti yako. Usimwamini sana mtu, maana binadamu sisi tunabadilika katika maisha. Hata Yesu alisalitiwa na ndugu yake ambaye anaitwa Yuda. Yuda alimsaliti Yesu. Yesu, nasema Yesu kwa wale Wakristo wanajua ni nafsi ya pili ya Mungu, wanasema ni Mungu, Mungu kama Mungu Baba. Sasa kama ninavyosema, anayekuua ni yule ambaye anakujua. Kwa hiyo basi usimwamini sana mtu kwenye password. Kwa hapa tunaongelea akaunti za Gmail, Facebook, Instagram, TikTok na benki. Hapo naongelea ukweli, kutumia password moja kwenye akaunti hizo, watu watakuibia akaunti zako ambazo wewe hautakuwa mtu tena, baadaye utakuwa unateseka. Tatizo hilo ili kulisave katika hiyo pointi ya kwanza, tatizo ni kwamba ukivunja sehemu moja, akaunti nyingine zote zitakuwa hatarini. Kwa mfano mimi nikavunja akaunti yako ya Gmail, yaani Google, maana Facebook, Instagram yako yote itakuwa ni ya kwangu. Tatu, kutowasha two factor. Two factor ni sehemu moja wapo katika cybersecurity, katika mambo yale ya IT ambayo tulijifunza jinsi ya kutunza akaunti zetu. Napokuongelea akaunti zetu, naongelea akaunti za Facebook, Instagram, Facebook, TikTok na mitandao mingine kama vile benki. Benki pia ni akaunti. Kumbuka ipo kwenye website ya benki yako, kama ni CRDB au ipo kwenye NMB na benki zingine, ina maana kwamba ipo kwenye mtandao wa hiyo account, hiyo benki yako ambayo ni website. Kwa sisi IT tunaita website ambayo ndio tovuti kwa Kiswahili. Lakini pia hiyo inaitwa kutowasha two factor. Kwa nini hujawasha two factor? Two factor inakusaidia kufanya nini? Inakusaidia kuzuia wale wezi ambao wanataka kuibia akaunti zako. Two factor inakusababisha kutuma message za kutaka ku verify verification code. Yaani kwamba lazima itume message, kwa sababu kama ni wewe sasa mwenye akaunti itakutumia verification kwamba ziko zimeingia kwenye namba yako au kwenye zile namba zako za email ya recover email ambayo itakupa verification code, wewe wajue kwamba wewe ndio mwenye nayo. Kama hiyo itakuwepo, ni vigumu sana kukuhack, kwa sababu watu watashindwa kukuhack kwa sababu kuna verification code zitaingia kwako, wewe utajua wananiibia account. Kwa hii ndio suluhisho la kuwasha two factor ili uweze kuokoa akaunti zako za Gmail, Facebook, Instagram, WhatsApp na benki. Nyingine pia ni kitu fulani. Hatua nyingine ya nne ambayo wewe itakufanya ukosee au uweze kudukuliwa haraka kwenye mitandao yako ni kubonyeza linki za phishing. Phishing ni wahalifu. Wahalifu hutuma email au SMS zenye viungo ya tovuti bandia ili kuiba taarifa zako. Mfano, wanatuma Facebook security login. Kuna message zitakuja wakati uko mtandaoni Facebook, Instagram na kuendelea. Utaona kwenye simu yako zinakuja kama message za kusema download kitu fulani, zinakuja kwa linki fulani kama Facebook security and login, zinakuwa na slash au zinakuwa na underscore. Underscore ni kalama fulani katakuwa katikati ya neno na neno. Sasa Kama wewe utakuwa ni mtu ambaye unajifanya unajua kwenye mitandao, kila kitu unakidownload, kitu ambacho kijui, hapo utaweza kudukuliwa mtandao wako, kwa sababu zile message zinakuwa ni za Apple. Apple unaposema Apple ni application ambazo zinatumwa na hawa phishing au wezi wa mtandaoni, ili ukisha download kile kiepo kile kinaingia ndani ya simu yako, kinawaletea password ya akaunti zako, watakuibia. Kwa zuia kudownload vitu ambavyo huvijui, bora uulize, ujifanye kama mjinga ili baadaye mambo yako yaende safi. Hicho ni kitu ambacho Fabidigo nafundisha hapa, Fabidigo ICT Man. Endelea kufuatilia mpaka mwisho. Hii ni hatua ya 4. Hatua ya tano. Hatua ya tano nasema kupakua program kutoka kwenye vyanzo visivyoaminika. Kwa mfano wewe unataka kupakua. Kupakua maana yake nini? Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza kupakua ni kudownload. Kupakua ni kudownload. Kama utasema kupakua, maana yake kupakua ni kudownload. Yani if you download something in the internet, over internet, it means that you are safe. In Swahili you talk about kupakua au pakua. So download it means that kupakua, upload it means that pakia. So if you talk about pakia, unapakia vitu mtandaoni ili watu wavione public, lakini pia kupakua ni kupakua kitu kutoka mtandaoni. Sasa kama unapakua program kutoka kwenye vyanzo visivyoaminika, kwa sababu vyanzo maana yake mitandao ile, je, unaujua huu mtandao unaopakua? Kwa mfano unaweza kupakua baadhi ya programu kama vile Malware, kuna SPY ware, kuna Keylogger, Malware, zote hizo ni virus ambao wanakuja kwa mfumo wa program ambao wanakuja kuiba mitandao, password zako ziwapelekee wenyewe wezi, ili waweze kuingia kwenye mtandao wako wakuibie, baadaye waanze kulia. Na wanabadilisha hata recover email na namba, watabadilisha akaunti zitakuwa sawa. Ukienda kwa IT ambaye anajua kuzirudisha zile, ukichelewa tu unakuta tayari akaunti ishaibiwa. Ikishaibiwa, hata kama ilikuwa kubwa ilikuwa na kulipa wewe, tayari utakuwa hauna na hauna ushahidi wowote, maana watakuwa wanakuibia, watafuta video vyako, watabaki na akaunti yako kubwa. Suluhisho la kufanya hii hatua ya tano, pakua programu kutoka kwenye maduka rasmi kama vile Google Play Store, Apple, kuna Apple App Store, kuna tovuti rasmi ya mtengenezaji. Kwa mfano tunasema tovuti rasmi ya mtengenezaji, labda umesikia website ya Fabidigo www.fabidigo.com au http://fabidigo.com. That is a website from me, Fabidigo big man, ICT man. So you must be you download something in my website. You can't download for any application which yourself you do know what is the application, what is the website. You do know the own of website. So must be yourself today. You can say me, you can cry every day. Utakuwa unalia kila siku. Tunaongea kidogo Kiingereza ili mjue sisi ni professional, ili msije kahisi ni watu wa porini. Ndio hivyo basi, kama tunaongea hivyo, ina maana kwamba zuia kufanya maamuzi ya kudownload vitu pasipo kujua, na kama hujui bora uulize. Hapo utakuwa salama kwenye akaunti zako. Namba 6, anasema kushiriki password. Kushiriki password au OTP. Kushiriki password, unashiriki vipi? Anasema hakuna kampuni halali itakayo kuomba password, OTP, PIN. Password, OTP, PIN. Hapa naongelea wezi wale wa mtandaoni, hususan wa simu za mkononi hizi. Kwa mfano mtu anakuomba password ya M-Pesa jamani. Amekupigia simu eti kwa namba ya Vodacom au ya Tigo au ya Airtel au ya Halotel. Mtu anakuambia bwana, yeye nimekutumia hela hapo, siangalie, nenda kwa wakala akafanya nini? Unajua huyo muuni tu, muuni kama wauni wengine. Hao ndio tunawaita wezi. Umeelewa? Anakuomba password. Yeye mtu anakuomba password, hakuna mtandao wa Vodacom au Tigo utakao kuomba password wewe. Wewe lini uliwahi kwenda benki wakakuomba password yako? Lini wewe ulienda? Ndio maana benki hata kama na create account kwenye password una create ya kwako, hata yule mfadhili wa benki haoni. Kwa hiyo basi jifunze, kama mtu anakupigia simu anaomba password, ujue huyo mtapeli anakuibia huyo. Kama unabisha unajifanya mtu wa Mungu utaibiwa. Mtu wa Mungu kwanza anakuwa mwelevu. Wewe utakuwaje mjinga kiasi hicho unampa password mtu? Na huyo mtu wala kuhusu, sio mke wako, sio mpenzi wako, sio sweet wako, sio mama yako, sio baba yako. Hapo wa kuamini duniani ni wawili tu, mama na baba tu. Basi sio mke wako. Wapenzi wenyewe wanabadilika. Sasa ngombe mtongoza mtoto wa watu, amekuchuna hela, anaenda kwa Arafati au kwa Baraka au kwa T-Flavor. Fabidigo anamwacha. Itaisikiza Fabidigo na Timbaland kama hivi. Shauri yako niangalie hivyo hivyo.
Hivyo hivyo tunaendelea kupitia simu au email au WhatsApp. Usije ukachukua password zako ukampa mtu, utakuwa umekosea hapo, au sio? Tunaendelea. Suluhisho katika hiyo sita, suluhisho: usimpe mtu yoyote password ya au OTP yako. Ya, umenielewa hapo? Nahisi hapo umenielewa. Tunaenda ya saba. Ya saba ni hivi: kutotoka mtandaoni, yani log out kwenye vifaa vya watu wengine. Kwa mfano, wewe unatumia simu au laptop ya watu au ya group au laptop ya ofisi au laptop ya familia au kompyuta ya shule. Kama ulikuwa umeingia pale unatumia Facebook au Instagram au mtandao wowote au email yako ambayo unajua ina vitu vingi, hakikisha unakuwa na log out kwenye hiyo kompyuta, kwa sababu usipo log out mwingine akaja kuitumia, ina maana kwamba yule mtu atakuwa ana uwezo wa kutumia akaunti yako na akakuibia, akabadilisha password na kila kitu. Hapa tunaongelea cybersecurity. Kwa hiyo basi, ili uweze kuwa ni mtu wa usalama katika matumizi ya vifaa vya watu wengi, lazima uwe unajua ku log out kwenye hivyo vifaa. Kama unatumia simu ambayo sio yako, unaingia Facebook, basi hakikisha unapokuwa unamkabidhi mwenye simu, hakikisha ume log out hiyo, na hakikisha ukusave. Kwa kuna ile tabia mtu ana log in kwenye akaunti ya mtu au akaunti yako kwa kutumia simu yako au kompyuta. Kuna ile watu wanapenda sana save, yani una save password kwamba akija mtu mwingine akiingia tu anatumia jina lako anaingia. Hiyo zuia, sema never save, because wewe password unatakiwa uzishike kichwani kama ulivyoshika jina la mama yako au jina la kwako. Hiyo ndio kitu salama kwako, hiyo ndio suluhisho, kitu salama kwako. Nane ni kutotumia update. Kwa sisi ICT tunavyosoma updating tumesema computer is electronic machine which allow to access data, process data, give you feedback and input data. So computer are formed by three systems which are computer hardware, computer software and user. So if you talk about system of computer, you talk about two systems which are computer hardware and computer software. Tunapoongelea computer software and computer hardware, kuna hivi vitu vinatakiwa kutumia updating. Updating is a process of changing program to be new. Yaani ni kitendo cha kuibadilisha programu iwe mpya. Kwa kitendo cha kutumia updating kwenye kompyuta yako au kwenye simu yako, kuziupdate program inaifanya zile programu zako ziwe ni mpya kila siku. Kwa hiyo basi ukisoma computer software maana yake kwamba inaifanya software zako au application zako ziwe salama. Kwa hiyo basi programu au mfumo wa zamani huwa na mianya ya usalama. Wadukuzi wanaweza kutumia kuvamia kifaa chako. Suluhisho: sahihisha mara kwa mara. Yaani kusahihisha ndio kufanya updating kwenye simu yako, kufanya updating kwenye simu yako, kwenye laptop yako, kwenye tablet yako. Ukifanya updating ya mifumo yako, software zako hizo unazotumia, kwa mfano WhatsApp, Facebook na kuendelea, itakufanya wadukuzi wanapokuja kukudukua kitu chako kwenye mtandao wako zinakuwa salama, kwa sababu ndani ya software zetu kuna malware, kuna antivirus, lakini pia kuna firewall kwenye kompyuta. Kuna firewall. Firewall unazuia mahackers kwenye window ili wasiwe naingia, maana vile message zinakuja kama virus kwa zinaweza kukamatwa. Hapo kwa mfumo huo tunasema sasa sasisha au sahihisha mara kwa mara mifumo ya simu au kompyuta, browser update, program update, antivirus update. Kama hivyo nilivyokutajia, ndio hiyo maana ya cybersecurity kama nilivyofundisha kwenye kipindi cha kwanza. Naitwa Fabidigo, naendelea at namba 9. Yes. Namba 9 inasema kutumia wifi ya umma bila tahadhari. Unajua wifi mtu anaweza kakuacha. Wewe unatumia wifi ya umma, kumbe mule kuna mahackers ma IT mule wapo wataalamu ambao wenyewe kazi yao ni kuiba akaunti za watu na kuuza. Wanaweza kukuacha kupitia wifi yao. Kivipi? Wanasema wifi za bure kwenye migahawa, viwanja vya ndege, hoteli zinaweza zisilindwe vizuri. Kwa hiyo wanaweza kukuhaki. Kwa hiyo zuia kutumia password bila kuwa simu yako haina password au akaunti zako hazina password nzuri. Hapa tunaongelea akaunti za Facebook, Instagram, YouTube na mitandao mingine ambayo unaitumia kwenye simu yako. Hakikisha password zako ziko strong, ambazo zimechanganyikana na special key, alama ndogo na alama kubwa, umechangana namba na herufi.
Wewe utakuwa uko vizuri katika hayo masuala. Lakini pia suluhisho la kuepuka kutumia wifi za umma ili wasije wakakuhaki. Maanake kwamba epuka kuingia kwenye akaunti za benki au kufanya malipo ukiwa kwenye wifi ya umma. Ikiwezekana tumia data yako. Ni kweli kwamba au tumia VPN, kwa sababu wewe uko benki unatumia wifi ya umma, pale unapoandika password kuna mtu pale anaweza kuiona password yako wakati unaandika password unawithdraw hela kwa kutumia wifi ambayo yule server anakuwa anaona simu ile ipo kwenye router ile, kwenye router ya server anaiona. Kwa wakati unaandika password anaweza kaonekana kule, yeye akakudukua akahamisha hela kwenye akaunti yako zikaenda kwenye akaunti ya mtu mwingine. Ndio jinsi wa mahackers au wezi wanavyotumia. Lakini pia kutoangalia arifa za salama, arifa za usalama, kutoangalia arifa za usalama. Makampuni mengi hutuma taarifa kama kuna kifaa kipya kimeingia kwenye akaunti yako, password imebadilishwa, kuna jaribio la kuingia kutoka eneo jipya. Watu wengi huzipuuzia hizi message. Kwa sababu gani? Wanakuwa na mazoea ya kwamba ni kawaida tu, lakini kumbuka Google wanakulindia mitandao yako. Kwa hiyo basi kama watakutumia message ya kwamba kuna kifaa kipya kimeingia kwenye akaunti yako, jue ndio wale wale maphishing wale walikuwa phishing ni wale watu wanaokutumia message kwamba wanakutumia message kama kudownload, afu baadaye wanakuibia akaunti. Kwa kuwa makini, kama kuna kifaa fulani kimeingia kwenye akaunti yako, kama sio wewe, basi hakikisha 2 factor umewasha, alafu umehakikisha recover email na namba zako zipo, ili tu mtu akiwa anadukua washindwe kuingia au kubadilisha password, lazima notification zitafika kwako. Kwa hiyo basi kuwa makini na kutoangalia arifa, yani message zinazotumwa na mitandao husika kama vile Facebook, Instagram, YouTube. Hapa tunaongea sana YouTube kwenye Gmail, Google kwenye email. Kwa hiyo basi wakikutumia hizo message, uwe hata kama hujui, uliza kwa mtu anayejua. Wanasema kuuliza si ujinga, ila ukijifanya unajua kila kitu, basi wewe utakuwa ni mgonjwa wa akili, maana anayejua kila kitu ni Mungu. Hakuna binadamu anayejua kila kitu. Kwa hiyo basi ili uweze kufanikiwa lazima uwe mjinga kwenye vitu fulani ili uweze kufanikiwa na kupata mengi. Lakini pia kuna password. Password kwamba usiwe ni mtu wa kuamini sana kila mtu. Basi kama unamwamini, muamini mmoja ambaye hata ikipotea hutomlalamikia yeye, kwa sababu kuna utaalamu pia. Kwa hiyo inawezekana kama labda wewe sio mtaalamu wa vitu fulani, yupo IT wako. Kwa hiyo yule muamini mmoja, sio kachanganya. Ukichanganya ndio hapo atakuibia akaunti zako utakwenda kumlalamikia bure yule mtu. Kwa hiyo basi mimi naongea hapa kama mtu yule yule wa IT ambaye tunafanya kazi za watu, lakini kazi za watu tunatakiwa sisi ma IT tusiwe ni wezi, tusiwe na tamaa ya kuiba vitu vya watu, kuiba akaunti za watu. Kama wewe ni IT, watu wanakuja kwako ili uwe IT mzuri, ni lazima hata kama umetengenezea akaunti watu usiwe unawaibia watu, utakuwa unaaminika zaidi, kwa sababu kazi za IT ni kazi za Mungu. Ukiwa ni mwizi unapoteza wateja, ukiwa na tamaa ya kuiba. Fanya kazi yako ili uweze kufanikiwa kwa nguvu zako mwenyewe kuliko kumwibia mtu yule aliyekuamini kwamba huyu ni ndugu yangu, kwa vile yeye alisoma labda anisaidia kwenye hichi kitu. Kumbuka wale wateja wanaokuja ni Mungu anakuletea. Kwa hiyo basi kama wewe ni IT ni mwizi, na wewe si IT unatuzailisha, unakuwa ni mwizi kabisa, na itakuwa labda mvuta bangi au mvuta sigara, utakuwa mlevi au sio? Mimi mwenyewe IT hapa naongea hapa, uniangalie sura hii. Hii sio sura kuiba, ni sura ya kufanya kazi. Fanya kazi wewe kama ni IT, usiwaibie watu akaunti zao. Udukuzi ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Uweze kujiita IT eti mimi ni mwalimu wa IT hapa. Kuna wanafunzi wangu wananiomba niwafundishe kuiba.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.